Nimemwona mtu mrefu sana. Ila nilipofika pale sijamuona. Nimegeuka upande wa pili na kiroba changu cha korosho namuona tena kwa nyuma. Kwa hiyo nimekuja hapa nimepaki kwa sababu kuna sehemu tunapaki unanunua korosho, watu wanakuja na kilo moja sijui hivi, unanunua korosho kijijini. Sasa nilipofika pale napaka ndio nawaelezea wale jamaa. Wananiambia yule mmoja akaniambia hoya, ukirudi nyumbani mtafute fundi ukaangalie. Sawa bwana. Kweli ile hali mimi pale toka siku ile toka muda ule, yaani mwili ukawa moto, mwili kama naungua, unajua kama likaa la moto liko kwenye mwili. Hali hiyo ndio nilikuwa nasikia kwenye mifupa, kwenye mishipa ya damu, yani nasikia moto, vitu vinanitembea. Ila nikijiangalia nina nguvu ambazo naweza hata kusema tu nampiga ngumi hivi, yani anakuwa kama karatasi. Alafu nashangaa mimi mwili wote unatembea, yani vitu vinatembea, mwili wa moto, natoka jasho. Ile nguo ile hali mimi ikanishinda. Unanielewa vizuri? Nikamuomba jamaa pale, wakanichukua kwenye baskeli. Ndio hata pikipiki changamoto sana. Kwa hiyo kwenye baskeli mimi wakanibeba kwenye baskeli, jamaa wakanirudisha mpaka nyumbani.
Miaka ya 90 hizo.
Hiyo ilikuwa kama 98. Kwa hiyo unaenda shule muda mwingine unarudi. Shule yenyewe kwanza umesoma mtu ukiwa mkubwa. Unaona bwana. Kwa hiyo yani unaenda shule muda mwingine shule kwenye changamoto, muda mwingine unakwenda unarudi. Kwa hiyo unaenda kuhangaika unatafuta riziki. Hali ilikuwa iko hivyo. Kwa hiyo matukio yalikuwa mengi. Nimerudi nyumbani pale Mwalusembe nikamuelezea mama. Mama ni mtu wa kanisani sana. Akaniambia mwanangu, akachukua kuna maji hivi.
Wakati baba yupo ama?
Baba alishafariki, baba alifariki 94.
Ah, okay.
Mama akawepo. Kwa hiyo akachukua maji yale, mama akachukua maji yake kanisani. Akaninywesha, akaniombea ombea.
Maji ya upako.
Maji ya upako kanisani yale, Romani pale. Kwa sababu nilikuwa kama mcheza kwaya pale, muimba kwaya kanisani. Na mama alikuwepo mtu wa kanisani sana. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, ile hali usiku ikanizidia sana. Usiku akatokea rafiki yangu mmoja anaitwa Mateo, yuko pale pale Mwalusembe, na mwingine. Akaniambia twende kwa mshikaji mmoja hivi kule kule Mwalusembe upande wa pili wa barabara. Akanipeleka kule, akapandisha majini yake ile mshikaji pale. Akaniambia bwana ukakutana na jini, lakini jini ni makata ila sio mbaya. Ila makata asili yake nguo nyekundu ni moto na damu. Kwa hiyo anatembea kwenye mshipa wa damu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa hiyo anatakiwa apatiwe nyungu ili kuvunja ile makali ya jini akae vizuri. Akanitengenezea nyungu zake zile, akaniambia utaenda kujifusha. Kwanza akanifusha pale nyungu kama tatu pale kwake pale ofisini. Akanipa na dawa za kunywa. Anambia dawa hizi hapa hizi za kumfanya jini hata anapoingia mwilini usipate maumivu makali, uzime moto wake. Kwa hiyo akanitengenezea ile nyungu, nikajifusha pale, nyingine nikabeba nikaenda nyumbani. Nikawa najifusha nyumbani. Ile hali ikaja ikaisha, maumivu yale ya moto yale. Kama imenisumbua kama siku 7 hivi. Kama siku 7 hivi. Kwa hiyo ile jini hilo ni kwa maumivu yake alikuwa makali, kwa sababu jini alikuwa mkubwa, muda mwingine unaweza hivi yeye, yani yeye akija kwenye mwili wako, akiingia wewe huwezi hata kumuhimili, kwa sababu jini mwingine anakuwa mkubwa. Kwa hiyo huwezi kumuhimili, kwa hiyo anakuwa anakuumiza. Unanielewa? Kwa hiyo anakuumiza, kukuumiza kwako wewe, kwa kweli yani ni mateso, ile nje anakutengeneza, yani nje anajijenga, kwa sababu ataingia mara kwanza, atarudi siku nyingine ataingia tena kidogo kidogo, jini ndivyo alivyo, anaingia kidogo kidogo, kidogo kidogo. Ila wewe ukiona unaona kama jini kashaingia moja kwa moja, lakini jini anaingia kidogo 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 kidogo.
Haingii mwili mzima.
Hapana. Jini waga ingiagi mwili mzima moja kwa moja. Kwa sababu jini waga ni mkubwa. Kwanza jini waga anapitishaga kwanza shoti.
Shoti.
Ana mionzi yake jini. Aje yeye moja kwa moja kuingia. Unanielewa vizuri? Na kwanza hata hivyo kuna kitu labda tu nikwambie kidogo.
Sawa.
Jini anavyokuambia jini mtu anaingia, jini wewe kwako haingii. Yani hilo kataa. Jini kwako haingii. Jini kwake anakuwa na mivuke tu. Anakuletea mivuke. Kwa hiyo jini ana uwezo kama vidole vyake vitano hivi. Kidole kimoja hichi kaleta mvuke kwako. Akaongea kidole hichi kienda kwa mtu mwingine, kidole hichi kienda kwa mtu mwingine, kidole hichi kienda kwa mtu mwingine, kidole hichi kienda kwa mtu mwingine. Hata vidole vyake 10 yani, au na vya miguu wakawaganga 20, jini mmoja anatibia sehemu zote 20. Na anavyoongea hapa anaongea hivyo hivyo kwa kote.
Nyakati tofauti tofauti.
Nyakati tofauti tofauti. Naweza kabisa hivyo kwa sababu kama ana asili ya kupandisha kwamba kwangu unapanda, basi na kwa mganga mwingine labda Kilwa kapanda. Muda huo huo saa hiyo hiyo. Sehemu nyingine kapanda, sehemu nyingine kapanda. Unaelewa vizuri?
Yaani yeye yupo na jini aje yeye kutoka alikotoka, kama yuko Maskati siku kutoka Maskati kaja hapa, sio kweli. Jini atakuwa Maskati, ila kalama zake zile, mivuke yake ile na moto wake ule, kwa anavyofanya hivi, yeye ndio anakuja kwako anaingia. Kwa hiyo unavyomuita, yeye jini anakuwa kashatengeneza njia zake kwako. Kwa hiyo unavyomchomea ubani, yeye network yeye inakamata kule. Anaelewa vizuri? Kwa hiyo inavyokamata kule, yeye analeta mvuke wake tu, sauti yake.
Okay.
Sio yeye jini anatoka kule anakuja kuingia kwenye mwili wake. Ah, hicho kitu hakipo yani. Hicho kitu hakipo. Unanielewa vizuri changu? Kwa hiyo hii ni sayansi ambayo majini watu wengi. Na sio mtu anakuambia bwana jamaa jini kampanda kajaa, hapana. Haiko hivyo. Kwa ile jamaa ile hali hapo kipindi cha nyuma ile hali ikaenda, ikaja, ikaisha. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye wa matukio. Kwa hiyo hicho unakiona kwenye shughuli, unaenda labda mwingine mnaenda kwenye ngoma. Yaani unajua ngoma za Kimakonde hizi, watu mafundi, utakuta bibi yuko uchi lakini kachomeka kiti chake pale. Unaona bwana, kachomeka kiti chake pale kijiti tu.
Kachomeka kiti kivipi?
Yaani si uwanja ule. Yaani yeye bibi anakuja pale na kijiti chake anachomeka katikati ya uwanja. Kama kuna mwingine mwamba mwingine na yeye achomekee achomeke yeye.
Kijiti kile kinakuwa kinamaanisha nini?
Yaani kile kijiti ni kama ni dawa au ni kama ni uchawi, sawa eh? Yaani kile kijiti ina maana kwamba yani ni ukubwa wake yeye. Anasema mimi kama kuna mwanaume mwingine hapa ana uwezo wa kuipita dawa yangu hii.
Aje.
Kwa hiyo anachomeka kwenye uwanja, anacheza ngoma yeye.
Okay.
Anaelewa vile. Kwa hiyo nyinyi wengine mkija wadogo mtafanyaje sasa? Kwa hiyo mtacheza, hata kama atacheza uchi nyinyi mtamuona tu. Na yeye kweli anatamba pale kwenye shughuli. Anaweza kwa shughuli kwako lakini akachomeka cha kwake akatamba yeye shughuli ya kwako.
Yaani shughuli inaweza ikawa ni harusi na nini furaha, lakini kuna wachawi pia nao wanafanya shughuli.
Hizo zipo shughuli. Na jamaa muda mwingine unaenda kwenye shughuli ya harusi lakini shughuli unakuta shughuli inaenda mara muziki unazima. Unaona bwana? Shughuli unataka kufanya jambo mara inatokea mvua. Naelewa vizuri. Ndio maana watu wengi wanashauriwa shughuli mtu afunge. Unaelewa vizuri? Na alafu kwamba sasa hivi matukio mengi, kimfano tuzungumzie tu swala la ndoa. Kitendo unapojitangaza kwenye ndoa, sio michango, sio nini, sio nini, alafu ndio maana unakuta ndoa hazidumu. Vizuri. Ndoa wanaielewa ile ndoa anaifunga mapema. Anataka kufanya mchakato wa kufunga ndoa, anafunga, bwana mke wangu huyu na mimi tunataka tuifunge hii ndoa, hata mbele ya safari huko tusije tukafanyaje tukagombana, tukatokea visasi labda fujo za ajabu ajabu. Kwa hiyo watu ndio mnajitamba kwamba harusi bwana kila mtu anione. Alafu unavyoenda kwenye ndoa kule kunakutana timbwili kubwa la shangedele, sio wenyewe mnaita. Kwa hiyo ndoa haina amani, unakuta hapakaliki.
Hapakaliki.
Kwa hiyo mtu kashaingiza hasadi zake, yani kukomoa yani. Unanielewa vizuri? Na ndio maana unaambia mtu anatakiwa ajitengeneze kwanza. Jambo lako lote unataka kulifanya, ujitengeneze, ujiandae. Kama una imani ya maombi basi omba unavyoweza wewe, lakini ile jambo lako lisije kupindukia. Na ndio maana watu kwenye maombi panawashinda kwa sababu imani zao ndogo. Kama una imani huwezi kufanikisha maombi. Mungu anakupima kwa uwezo mkubwa sana.
Lakini maombi yana nguvu kweli. Maombi kweli yana.
Maombi ni mzimu ujue. Unaelewa vizuri?
Maombi haya watu wanavyoomba kanisani, msikitini ni mzima.
Wewe unawezaje kuomba imani ya mtu mwingine bila kupitia imani yako kwanza?
Imani ya mtu mwingine kivipi?
Si ndio kama umeenda labda umeenda sehemu kuomba. Kwani wewe una maombi yale pale unamuomba yule aliyesimama pale anakuombea wewe usipate matatizo?
Mfano umeenda kwa mchungaji, si anakuombea wewe, anakubariki, unapona labda
Na ndio maana unapoenda pale kwa mchungaji kwanza unatakiwa kwanza unapoenda kwa mchungaji kwanza omba wewe asili yako. Huyu anayeenda kuniombea na asili yangu mimi ikubali. Isipokubali mchungaji pale ataomba paka itakwisha.
asili kwa maana ya nini?
Kwamba Mwafrika yote ana asili, ana mizimu. Anaelewa vizuri? Yaani Mwafrika yote ana mizimu, ana jadi.
Yaani naenda kumuomba Mungu mimi kwa mchungaji, natakiwa niombe asili yangu, mizimu yangu.
Kwanza wewe unaenda kwa mchungaji, lakini kwanza omba kwanza, wewe umezaliwa na tamaduni zako. Sawa, jamani mimi nakwenda kwa mchungaji, ila nakuomba. Sawa, mimi na matatizo yananisibu. Ila shida hizi zinazonisibu mimi inawezekana zinachangia. Kwa hiyo kwa upande wa kwa baba au kwa mama. Jamaa unaambia chukua ubani, choma ubani, omba, alafu kimaliza pale nenda kwa mchungaji. Kwa hiyo wale watasikia, hata mchungaji atavoomba asili yako itasimama.
Tutafika huko. Hey, tuendelee sasa na vile ambavyo umetibiwa pale, maisha mengine yakawa yanaendelea na
Nilivyotibiwa pale ile hali ikawa inaendelea. Kuna siku inatokea, kuna siku inatokea. Kuna siku inatokea, kuna siku inatokea. Inapotokea ina maana unamuona yule jini. Sawa? Yule jini unamuona. Kwa hiyo anakuja kwa taswira yake.
Umeona bwana? Kwa sababu ule ukubwa wa jini hawezi kuingia kwenye mwili wako. Kwa hiyo anakuja anasimama yuko taswira yake. Kwa hiyo unakuwa unamuona. Unavomuona wewe, kinachokuja kutokea njoo unakuwa na ile hofu, unakuwa na ile mshtuko kwa sababu ulikuwa usijui yale mambo. Unakuwa na hofu, unakuwa na mshtuko. Kwa hiyo ukimueleza mama, sasa mama ikabidi aanze kuangalia yale matukio yanavyoendelea. Ukimwambia kitu fulani kinatokea, kuna hivi kitakuwa, sasa mama akaanza, kwani mwanangu kile anachokisema hichi kinakuwa kiko hivyo? Naelewa bwana. Siku hiyo mambo ya mpirani, mimi nimelala kweli naota ugomvi mkubwa sana, watu wanapigana mpaka mtu kavunjika mguu. Ugomvi kumbe mimi sijui, kumbe ile swala ile linakuja kutokea mpirani. Sasa tunacheza mechi, ile mechi ilikuwepo timu ya Mwalusembe na timu ya Kimanzichana. Sawa bwana, wamecheza mechi, kuna mchezaji mmoja anaitwa Sefu Nyumba. Kwa bahati mbaya anacheza mpira, jamaa alikuwa anacheza namba left namba 11. Akamvunja mguu beki wa timu ya pili ya Kimanzichana. Ukatokea ugomvi mkubwa sana, watu wakapigana bakola, watu wakarushiana sana mawe. Ugomvi ule ambao ulishindikanika, yani wewe ukionekanika na jezi, yani unapigwa. Na mimi kipindi kile nilikuwa mdogo. Sawa eh? Kwa hiyo ni udogo wangu mimi. Udogo wangu mimi, kuna mtu anaitwa alikuwa Shabani. Yule jamaa alikuwa anacheza karate miraba minne hivi. Yule jamaa alikuja pale akanichukua pale uwanjani akaniweka hapa akanikimbiza. Ila ugomvi yani kuna jezi mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo ni watu walikuwa wanatoka kaja huyu ataumia udogo. Kwa hiyo akanivua ile, nikavua ile jezi ya juu. Yaani sijui nikimbilie wapi. Alafu ugomvi ulikuwa mkubwa yani. Mtu kavunjika mguu, watu wanapigana, watu paka kwenye majumba, mambo ya kijijini. Umeona bwana. Kutokea hapo nikawa naanza hata kuogopa kwenye masuala ya mipira yani. Unaogopa lakini kwamba mpira mtu unaucheza vizuri lakini unakuwa muoga. Unaona, kwa sababu ile tukio lilikuwa limekaa kichwani kwa sababu mtu anavunjika mguu, mimi niko ndani ya uwanja. Afu mimi nilikuwa naona. Kwa hiyo ilinipelekea muda fulani mpaka kuja kunitoka. Ilikuwa ni kwa sababu ulivunjika mguu afu ukatoka damu ikawa inamwagika. Kwa hiyo watu wakamchukua yule wakampeleka hospitali, mwisho siku watu wakampeleka wenyewe wakampeleka Muhimbili, wakajua wenyewe kitu kilichoendelea. Unaona bwana. Lakini mitihani hii wangu ilinikuta muda mwingine unalala usiku unamuona mtu anakuja kabisa huyu ni fulani mdogo. Muda mwingine sasa anakuwa anakuwahi. Macho yako haya unaona lakini kiwiliwili kinashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo unabakia kuona mtu anakuja anafanya mambo yake pale anaondoka.
Yaani mchawi ama
Mchawi. Mtu anakuja anafanya mambo yake pale anaondoka, anapana, anaingia ukutani, anakuja anachezea mambo yenu anaondoka. Sasa wewe vita mimi nilikuwa nayo kubwa kwa sababu mimi nilikuwa nawaona. Unaona? Yaani ukitaka upate mtihani mgumu katika maisha yako, Mwenyezi Mungu akupe kalama ya majini. Alafu ile kalama ya majini Mungu akufungue macho, uone unaviona ambavyo visivyoonekanika. Utakuwa na wakati mgumu sana.
ni vitu vya ajabu. Mchawi akiwa amekuja, kwa sababu ulikuwa unaona mchawi akiwa amekuja anakuwa anakujaje, anaonekana vipi?
Utakuwa na wakati mgumu.
Yuko uchi, amevaa kama amevaa amevaaje? Yani muonekano wake.
Yupo anayekuja uchi, yupo anayekuja amevaa kaniki, unanielewa vizuri? Yupo anakuja kwa njia tofauti. Wapo ambao wanakuja na ndege yao wanatua juu.
Ndege yao ambayo
Ndege yao ni ungo, ndege ya kawaida, hizi ndege zao za kichawi. Unaelewa vizuri?
ungo huu wa kawaida ambao unapepeta mchele.
Ungo unayepepeta mchele, watu wanakaa huo wanaruka nao.
Ndege nyingine ambao wanatumia ni ipi?
Ni ndege zao ambazo wanatengeneza za kitaalamu.
Zinatengenezwaje? Yani zikoje?
Wenyewe wana ufundi wao. Kuna kipindi kama kuna kipindi Tegeta hapa kuna ndege iliangukaga hapa. Iliangukaga na watu wakawa wameziona. Kwa hiyo inatengenezwa kama ndege, ila wewe ukiona unaweza kuona haya matambara, haya mifumo haya, labda mtoto mdogo alitengeneza igari ikawa imeanguka hapa, labda akaiacha hapa. Lakini wenye uelewa wanaona kile ni kitu fulani.
Na akija anaingiaje? Yani kuna watu ambao wanasema sijui anapita kwenye pembe, wengine nyuma mlango, sijui juu wapi.
Yeah. Ile inategemea na kalama ya mchawi na ukubwa wake, ila wengi wanapita kwenye pembe. Mwingine anapita hata mlangoni hapo. Anaelewa vizuri? Yaani kila mtu anapita na kalama yake. Kwa yupo ambaye anaingia mlangoni, yupo ambaye anaingia kwenye pembe, yupo ambaye mtu anapiga fimbo, pasu ile kuta inapasuka, mtu anaingia. Iko hivyo. Na mchawi ndani kwako muda mwingine unaweza kujikuta wewe umelala, ukajishangaa chumba hichi kikubwa lakini hakiwezi kuwa na joto, lakini ukaingia ndani ukakuta kuna joto kali sana. Unashangaa chumba hichi vipi mbona kina joto kali sana? Kwa hiyo jua humo ndani kuna mtu. Unanielewa vizuri? Yaani ile akiwepo ndani lazima hiyo hali ikute chumba kizuri baridi, lakini ndani kuna joto kali. Yule unajua huyu yupo, au kama yule hayupo basi unakuta kuna kiumbe kipo Ambacho sio kizuri, ambacho ukioni.
Kwa maisha yakaendelea. Natamani kufahamu kusikia jinsi ilivyokuwa kuwa mpaka ukataka kuwa Rafael na ukawa umesema unaitwa nani jina lako?
Abubakar.
Kutoka Rafael kuwa Abubakar. Lazima pia kuna changamoto.
Changamoto yake ilivyokuwa, nikatoka kijijini, nikaja mjini, nikaanza kufanya biashara ya duka. Sawa bwana, kwenye biashara ya duka, nauza duka, nikavamiwa zaidi ya mara 3 kwenye duka pale. Unakuja wezi, wanakuja, wanaingia, wanapola.
Hapo ushakuwa mkubwa.
Hapo nishakuwa mkubwa, wanapola. Sawa bwana, nikatoka hapo. Kuna kampuni moja nikawa nafanya nayo biashara. Tumefanya fanya vizuri kampuni hizo. Baada ya hapo kawa na changamoto zake unakutana nazo, wewe unaona vitu hamkona. Sasa mwisho siku mnakuja mnashindwana kutokana na mitihani ile. Yeye anataka wewe akufanye hivi, uishi hivi anavyotaka yeye, labda akumiliki, unaelewa vizuri kwenye mazingira yake. Usiku ukilala unaona. Mimi nikaona usiku na mimi nikawa naoneshwa. Ndio mfanyakazi ambaye mimi niliacha kwenye kampuni yake, ambaye nikamwambia mimi kazi kuanzia leo basi kwenye kampuni yako.
Ilikuwaje kwaje? Hebu nao tupe kidogo.
Hiyo ilikuwa kwamba unafanya kwenye kazi kampuni ya mtu, ile kampuni ambayo kwamba mlitoka nyinyi, anakuchukua haina kitu. Ila ile kampuni kile inavyokwenda ikikua na kutoa pale, anakuambia kakae pale. Unaanzisha inachangamka inapendeza, toka hapo kakae pale. Sawa? Promises zinakuwa ziko nyingi bwana. Kwa maendeleo haya bwana tulikotoka kule mpaka unakwenda mtu kuna kufikia stage, yani ina maana kwa mtu anatumia nyota yako. Mpaka anafikia stage mtu anakwenda benki anachukua mkopo, yani anakuambia kabisa mimi nachukua mkopo na kutegemea wewe. Sawa?
Wewe ndio ufanye kazi mpaka
Na kutegemea wewe. Tuna tukachukua mkopo tuusimamie hela isife. Naelewa vizuri. Mtu anachukua mkopo mnasimamia ile biashara inakuwa. Sawa? Leo anajenga huku, leo anamiliki hichi, anamiliki. Sawa, anakulipa. Lakini kwenye makubaliano kuna ubinadamu anatakiwa ufanyaje? Uoneshe. Mwisho siku sasa akajistukia, akaanza kukuambia, bwana mwezi fulani bwana nitakununulia kiwanja maana tunapambana sana. Kuna ile sasa mwisho siku mtu anachukua ndugu zake sasa. Anawaleta unakaa nao ile, labda anasikia kama unamwibia. Unakaa nao alafu ukiangalia stock unaipiga unaisimamia vizuri kwa sababu mimi ndio nilikuwa nasimamia kila kitu. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo sasa muda mwingine nakizungumza hichi, yani kwamba watu wasipende sana kumwona mtu anakufanyia jambo, basi mpende na yule anayekufanyia jambo ili na yeye umweke maisha mazuri. Sio kwa sababu unamlipa mshahara ndio ule ule tu mshahara.
Umthamini.
Yani umthamini. Kuna muda mwingine mshahara wewe unamlipa lakini utoshelezi, hawezi kununua kiwanja kutokana na maisha aliyokuwa nayo. Lakini sasa wewe kwa sababu mafanikio umeyapata kupitia yeye, basi fanya bwana, nimekununulia kiwanja sehemu fulani. Umeona bwana, kiwanja kile pale bwana, nitakuchangia hata tofali. Wewe utajiendeleza mwenyewe. Yaani mtu anaishi kwamba sadaka kweli huyu tuko pamoja.
Na mboost kidogo, na yeye anapata moyo wa kufanya kazi.
Kanibusi, unapata moyo. Lakini sasa mtu anakufanyia wewe kazi, kila kitu unapata, lakini bado unaendelea sasa kumpiga jambo lako, uendelee tu kuinama, maisha yake yawe yanaharibika. Yaani kwa sababu unamlipa ndio hivyo. Basi kafikia stage usiku na mimi viume vile nikawa naoneshwa. Baada ya kuoneshwa nikaambiwa niache ile kazi.
Ulikuwa unaonyeshwa kwamba jamaa alikuwa anakufanyia nini?
Yani kwamba malengo ya mwanzo na sasa hayakuwa vitu vizuri tofauti. Hayakuwa vitu vizuri tofauti.